Wataka mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans waamini kabisa brand yao iko sawa na wajitokeze uwanjani wakijua kabisa tunakwenda kufanya lile lilo zuri wanalolitarajia insha Allah. Lakini tupo kwenye hatua za mwisho mwisho hivi kuweka mipango sawa, na once mipango itakapokuwa imekaa sawa, tutakwenda rasmi kwenye mabadiliko ya uendeshaji, tunakwenda club transformation. Sasa tunaenda kuitransform club, lakini for now we'll make it happen na tutaweka kile kilicho bora inshallah, kwa kuhakikisha pointi 3 zinabaki.
Kwa hiyo kuifunga Simba, kwa hiyo mkiifunga Simba ndio mabadiliko moja kwa moja.
Hata tusipomfunga mabadiliko ni lazima.
Mreno vipi?
Kagesa Antonio Domingos Pinto.
Eh.
Kagesa alitoa mapendekezo yake akasema vya kwake na klabu ikakaa ikaona kutokana na namna jinsi ilivyo itafute kwa juu zaidi. Alisema Yanga kubwa kuliko yeye anavyofikiria. Kwa hiyo kazi kama itakuwa ni kubwa sana kwa mtu mmoja, hakushindwa, ila hakufanya vile ambavyo ilipaswa kufanyika.
Kwa hiyo alishindwa. Kwa hiyo mipango ipoje?
Mipango ndio utawasikia, nadhani tarehe 15 inshallah ndio tutatangaza official announcement ya kampuni kutoka Ulaya ambayo ndio itafanya na kusaidiana na kamati ya utendaji chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, katibu mkuu, secretariat hiyo ikichanganuliwa na yeye Dr. David Ruhago, lakini vile vile wa kusimamiwa na kitengo ambacho kipo cha mabadiliko, kamati ya mabadiliko ya uendeshaji chini ya Alex Mgongolwa, mtaalamu kabisa.
Ndio
Kwa hiyo Young Africans ya chini ya brand chapa GSM, SportPesa na Taifa Gesi tunakwenda kwenye mabadiliko na tutahakikisha kwamba inshallah mabadiliko hayo ndio anatoa taswira kamili ya mfumo, anatoa taswira kamili ya timu ya mpira wa miguu inapaswa kulelewaje, inapaswa kuendeshwaje, inapaswa kufanywaje, yani zile zote kuanzia infrastructures, team kukaa, brand nini, unajua zile brand awareness, media and communication department zote zitakuwa zinaguswa kwa mujibu wa matakwa ya hiyo kampuni. Kwa hiyo tuombe Mungu, kampuni mtaisikia na tuta launch, tutakuwa na official launch here in Dar es Salaam. Kwa hiyo venue inaweza ikawa Serena ama hoteli nyingine, lakini na tutakuwa na meet and greet party ya kuweza kupongezana kwa hatua kubwa ambayo bara la Afrika itaweza kujivunia, na haya yote yanasimamiwa na GSM Africa.
Asante. Simba anakufa ngapi Jumapili?
Tuombe dua.
Ngapi?
Ngapi? Mbona unaogopa?
Sasa hiyo kazi hiyo ilikuwa ni ya marehemu Sheikh Yahya Hussein.
Mbona unaogopa?
Mimi sio mtabiri, ila sisi tunashinda Jumamosi inshallah.
Mashabiki wanataka kujua ngapi.
Ah, hiyo ngapi sasa unataka niingie ufalme wa Mungu bwana?
Aya, lakini
Alimul ghaibi wa shahada bwana. Ni Mwenyezi Mungu tu ndio mwenye kujua ghaibu.
Antonio Nugaz.
Haya, shukrani sana Antonio Nugaz. Naamini kwenye masuala ya transformation tumeyaacha kwa sababu yatakuja kuzungumzwa.
Sijajia hii. Mimi nimejia Young Africans kuzungumza, kuleta value kwa sponsors na hususan na been around in media for 14 years. Kwa hiyo na ni katika watu ambao alhamdulillah kwenye sekta ya habari na tuzo saba. Kwa hiyo vyote hivyo vinanipa mimi tamaa, vinanipa mimi muda wa kusema kabisa nalo deni Young Africans yala kulifanya, na bado kile ambacho tunakitaka kwenye branding, kwenye nini hakijakaa sawa, lakini at least kuna mwanga ambao umeshaanza kuonekana. Kwa hiyo katika kuisemea, kuizungumzia, tunaendelea kupambana na kila kitu kitakaa vile ambavyo tunatamani kikae, na it's just a matter of time, kwa sababu kufanikiwa kwa jambo moja linahitaji ni process, eh? Na hata timu yenyewe matokeo yapatikane, kikosi kiwe kizuri, na tupate vifaa, tuwe sawa, tuwe stable kwa kila ambacho tunataka kukifanya, tuwe attached with the team muda wote, umeelewa? Kwa hiyo hata ukitazama namna ambavyo unaweza ukafikiria kwa juu juu, unaweza ukaona hawataki kufanya, lakini kuna factors nyingi ambazo zinaweza zikachangia tukutoka. Kwa hiyo kufananishwa na mtu kwamba huyu uko juu yake, uko hivi, alafu typically mimi ni mwanahabari ambaye nimeingia kwenye habari na nimefanya kazi kwenye habari tena ya utangazaji kabisa na kupata tuzo kwenye utangazaji. Kwa hiyo sishangai kuwa na katika watu ambao wanafananishwa, hata kama umeingia miezi 2, mtu mwingine ana miaka fulani 8 au 9, afu wewe miezi 2 tunaambia ah, bana huyu kiboko ya fulani. Kwa hiyo thanks God, alhamdulillah, ni jambo zuri.
Kipindi cha mechi.
Wataka mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans waamini kabisa brand yao iko sawa Na wajitokeze uwanjani wakijua kabisa tunakwenda kufanya lile lilo zuri wanalolitarajia insha Allah. Lakini tupo kwenye hatua za mwisho mwisho hivi kuweka mipango sawa, na once mipango itakapokuwa imekaa sawa, tutakwenda rasmi kwenye mabadiliko ya uendeshaji, tutakwenda club transformation. Sasa tunaenda kuitransform club, lakini for now we'll make it happen, na tutaweka kile kilicho bora inshallah kwa kuhakikisha pointi 3 zinabaki.
Kwa hiyo kuifunga Simba, kwa hiyo mkiifunga Simba ndio mabadiliko moja kwa moja.
Hata tusipomfunga mabadiliko ni lazima.
Mreno vipi?
Kagesa Antonio Domingos Pinto. Kagesa alitoa mapendekezo yake akasema vya kwake, na klabu ikakaa ikaona kutokana na namna jinsi ilivyo itafute kwa juu zaidi. Alisema Yanga kubwa kuliko yeye anavyofikiria. Kwa hiyo kazi kama itakuwa ni kubwa sana kwa mtu mmoja, hakushindwa, ila hakufanya vile ambavyo ilipaswa kufanyika.
Kwa hiyo alishindwa. Kwa hiyo mipango ipoje?
Mipango ndio utawasikia nadhani tarehe 15 inshallah ndio tutatangaza official announcement ya kampuni kutoka Ulaya ambayo ndio itafanya na kusaidiana na kamati ya utendaji chini ya mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla, katibu mkuu, secretariat hiyo ikichanganuliwa na yeye Dr. David Ruhago, lakini vile vile wa kusimamiwa na kitengo ambacho kipo cha mabadiliko, kamati ya mabadiliko ya uendeshaji chini ya Alex Mgongolwa, mtaalamu kabisa.
Ndio itamu.
Kwa hiyo Young Africans ya chini ya brand chapa GSM, SportPesa na Taifa Gesi tunakwenda kwenye mabadiliko, na tutahakikisha kwamba inshallah mabadiliko hayo ndio anatoa taswira kamili ya mfumo, yatatoa taswira kamili ya timu ya mpira wa miguu inapaswa kulelewaje, inapaswa kuendeshwaje, inapaswa kufanyaje, yani zile zote kuanzia infrastructures, team kukaa, brand nini, unajua zile brand awareness, media and communication department zote zitakuwa zinaguswa kwa mujibu wa matakwa ya hiyo kampuni. Kwa hiyo tuombe Mungu kampuni mtaisikia na tuta launch, tutakuwa na official launch here in Dar es Salaam. Kwa hiyo venue inaweza ikawa Serena ama hoteli nyingine, lakini na tutakuwa na meet and greet party ya kuweza kupongezana kwa hatua kubwa ambayo bara la Afrika itaweza kujivunia, na haya yote yanasimamiwa na GSM Africa.
Asante. Simba anakufa ngapi Jumapili?
Tuombe dua.
Ngapi?
Ngapi? Mbona unaogopa?
Sasa hiyo kazi hiyo ilikuwa ni ya marehemu Sheikh Yahya Hussein.
Mbona unaogopa?
Mimi sio mtabiri, ila sisi tunashinda Jumamosi inshallah.
Mashabiki wanataka kujua ngapi.
Hiyo ngapi sasa unataka niingie ufalme wa Mungu bwana?
Aya, lakini
Alimul ghaibi wa shahada bwana. Ni Mwenyezi Mungu tu ndio mwenye kujua ghaib.
Antonio Nugaz.
Haya, shukrani sana Antonio Nugaz. Naamini kwenye masuala ya transformation tumeyaacha kwa sababu itakuja kuzungumza.